Harmonize ameweza kuandika caption baada ya kupakia kiclip cha video cha Kajala pamoja na mtoto wake, tunamzungumzia Paula. Tunajua mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni tetesi na stories zilizopo. So, tunajua tunaona kabisa kwamba hii couple sasa hivi imeyumba, haijakaa vile ambavyo inatakiwa kuwa. Ikiwa mambo ni mengi na tukiwa tumebakiza sekunde chache sana, na tuendelee kuenjoy na kuona vitu vingi ambavyo Harmonize anazidi kuvifanya, na kiukweli watu wengi wanazungumza tofauti tofauti. Kwanza watu wakaanza kusema kwa nini Harmonize ameamua kuandika haya. Mimi nataka nikusogezee nikunukulie alichokiandika. Akaandika K and P, yani Kajala na Paula, still my favorites. Sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana, nitawaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi kwa upendo. Mungu awabariki sana. Akasema na watangulie thanks, akaweka vimoji vya kushukuru. Akasema their favorite song, ambapo ilikuwa ni ile ngoma ya hashtag kama audio, na akasema kabisa kwamba kwa sababu ile hashtag kama audio ni favorite song yao, basi ana drop video yao leo saa 1 kamili, na akaweka kimoji cha bendera ya Tanzania. So watu wakaja na comments mbalimbali. Akaja Rais Tanzania akasema da, kiukweli umetia huruma Mwajuma ndala ndefu, mimi nimeumbuka mimi. Akaweka vimoji vya kulia kwa sababu tunakumbuka Rais alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii couple. Akawa anasema kabisa anavyomjua Kajala na Harmonize na jinsi ambavyo wote ni wabongo, ni Waafrika. Ina maana yule ex wa Harmonize ambaye ni Sara alikuwa hajui jinsi ya kumwendo, alikuwa itakuwa anamtreat vile tofauti na Harmonize hajazoea na vitu vingine vingi ambavyo yeye Rais aliweza kuzungumza mwanzo mwa hii couple. Na hii couple ni moja kati ya couple ambayo watu wengi walizungumzia sana wakiamini kwamba itakuwa couple ya kudumu na itakuwa couple yenye malengo. Lakini baadhi ya watu ambao wanamjua Kajala vizuri sana sana upande wa wanaume walidai kabisa ya kwamba Harmonize hamjui Kajala vizuri kabisa, ya kwamba atampusha way mapema sana. Kuna hicho anachokitafuta, akikipata basi ataondoka. Yani kwamba akimaanisha Kajala yuko kwa Harmonize kwa ajili ya maslahi. Tunaweza tukasema hichi kitu kama kimekaa kweli na kina uhalisia kwamba Kajala itakuwa amekaa kwa Harmonize kwa ajili ya maslahi, lakini pia tunatamani tujue mengi zaidi, maana hakuna hata mmoja ambaye amezungumza lolote juu ya mwenzake, ila Harmonize amekuja amekiri na kusema kweli kabisa kwamba wamepishana, lakini sio kukoseana, ni wamepishana tu, lakini hajaweka wazi kama wameachana, na angesema hapo kabisa kwamba wameachana na vitu vingine kama hivyo, hajaandika. Alichosema amesema tu kabisa kwamba anawapenda na ni watu ambao ana wa favorite, yani anawakubali sana na kuwapenda. Akasema kabisa ya kwamba ni vipenzi vyake, yani favorite ina maana nyingi sana. Kwa hiyo akaeleza kabisa kwamba bado yeye hawezi kukumbuka wala hawezi kuwaza hizi siku chache ambazo wamepishana. Kikubwa tu atawaza kipindi kirefu sana ambacho aliweza kuishi nao kwa upendo, na akawatakia Mungu awabariki, awatangulie pia vile vile kwa ajili ya mambo mengi ambayo wanayafanya. Na sisi tumeona caption, tumeona mambo mengi pia ambayo yanazidi kuendelea. Sasa kazi ni kwako wewe kuendelea kuenjoy. Lakini kidogo kuhusiana na official video ya hashtag kama na akiambatanisha na huo ujumbe, kiukweli official video ya hashtag kama ni moja kati ya video ambayo itakuwa ni bomba sana, kwa sababu tumeshaona kionjo kidogo na tuliona zile photoshoot, tuliona caption mbalimbali, tuliona jinsi ambavyo director alikuwa anajitahidi walipokuwa location, tulikuwa tunapostiwa baadhi ya klipu. Kwa hiyo tunatamani na tunatarajia mengi ya kwamba hii ngoma inaweza ikafanya vizuri kwa muda mrefu sana. Sijui itakuwaje, lakini mambo yanazidi kuwa hot. Mimi ni Tatile wako Niana, fanya kusubscribe na kutana notification. Bye bye.